Vijana kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya, wengi wao wakiwa ni madereva teksi na pikipiki za kubeba abiria maarufu kwa jina la bodaboda, wamekusanyika katika eneo la Mama John jijini Mbeya na kufunga barabara kuu ya Tanzania Zambia Tanzam, wakidai kuwa haiwezekani shughuli zao za kiuchumi zisimame kutokana na ukosefu wa mafuta, wakati wakishuhudia nishati hiyo ikipita kwenye ardhi yao kuelekea nchi jirani.
Mafuta yanapita hapo hapa, hamna mafuta, ndio maana tumeweka mawe pale. Alafu mafuta wanapima kwenye madumu, kwenye magari hawataki kupima, unaanza kununua lita 5 shilingi 20,000. Biashara hiyo jamaa,
Matanki ya mafuta yanapita hapa, yanaenda Zambia, yanaenda kwamba ile kwamba yanaenda kuja kulinda nchi yetu. Mafuta mnakosa. Hii ni ngumu. Kwa hiyo tukae hapa.
Baada ya barabara hiyo kufungwa kwa takriban dakika 40, hatimaye kikosi cha kutuliza ghasia kutoka jeshi la polisi kilifika katika eneo hilo, na vijana waliokuwa katika eneo hilo walilazimika kutimua mbio kabla ya askari kuanza kuondoa mawe barabarani na barabara hiyo kuanza kupitika.
Wanakuja polisi wanasema tenki mafuta hakuna. Sasa iweje wawasemee wale kwamba mafuta yamejaa kuisha tenki?
Uchunguzi wa ITV umebaini kuwa kwa siku ya leo vituo viwili vya mafuta pekee ndivyo vilikuwa vikitoa huduma ya kuuzia wananchi mafuta, huku vikionekana kuzidiwa na wingi wa wateja na kusababisha misururu mirefu ya magari na pikipiki. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa, ITV.